Mapambano ya mipira inaendelea kote Afrika kudetermine team ipi itaqualify kwenda World Cup mwaka ujao. Na sasa hivi tuko na groups tofauti tofauti ambazo zinazidi kumenyana na kuhakikisha kwamba wamepata timu nzuri ambazo zitaenda kuwakilisha kule. So kwa group A tuko na Egypt ambayo ndio imetangulia na points 20, tuko na Burkina Faso iko na points 15, tuko na Sierra Leone iko na points 12, inafuatwa na Guinea Bissau iko na points 10, inafuatwa na Egypt ambayo iko na point 6, Djibouti inavuta mkia na pointi 1. Kuna group B ambayo imebeba DRC Congo iko na point 17, inafuatwa na Senegal ambayo iko na point 16, inafuatwa na Sudan ambayo iko na point 12, inafuatwa na Togo ambayo iko na point 7, inafuatwa na Mauritania ambayo iko na points 5, inafuatwa na South Sudan ambayo imevuta mkia na pointi 3. Tunakuja kuna group nyingine ambayo ni group C ambayo imebeba South Africa ikiwa imetangulia pale na points 17, inafuatwa na Nigeria ambayo iko na points 11, Benin pia iko na point 11, Rwanda point 11, Lesotho inaifuata na point 6, alafu Zimbabwe wanavuta mkia na point 4. Tukuja group D tuko na Cape Verde iko na points 17 ndio imetangulia, inafuatwa na Cameroon ambayo iko na point 16, inafuatwa na Libya ambayo iko na points 14, inafuatwa na Angola ambayo iko na point 7, inafuatwa na Mauritius ambayo iko na points 5. Alafu ukienda group F kuna Morocco ambayo imetangulia na point 21, inafuatwa na Tanzania ambayo iko na points 10, inafuatwa na Niger ambayo iko na points 9, inafuatwa na Zambia ambayo iko na points 6, inafuatwa na Congo point 1 na Eritrea haina point yoyote, iko 0. Group F imetanguliwa na Ivory Coast ambayo iko na point 19, inafuatwa na Gabon ambayo iko na point 18, inafuatwa na Burundi ambayo iko na points 10, inafuatwa na Kenya ambayo iko na points 9, inafuatwa na Gambia ambayo iko na point 7 na Seychelles haina point kabisa, haijashinda mechi yoyote wala kutoka draw kwenye game yoyote imekuwa ikipigwa. Tukienda kuna group G ambayo imebeba Algeria iko na point 19, ya pili ni Uganda point 15, tuko na Mozambique ambayo iko na point 15, tuko na Guinea ambayo iko na point 11, tuko na Botswana ambayo iko na point 9, alafu ya mwisho ni Somalia ambayo iko na point 1. Group H ni imebeba Tunisia ambayo iko na point 12, inafuatwa na Namibia ambayo iko na point 15, inafuatwa na Libya ambayo iko na point 11, inafuatwa na Malawi ambayo iko na point 10, alafu Equatorial Guinea iko na point 10, alafu group I kuna Ghana imetangulia na point 19, inafuatwa na Madagascar point 16, inafuatwa na Cameroon ambayo iko na point 15, inafuatwa na Mali ambayo iko na point 12, inafuatwa na Central Africa ambayo iko na point 5, inafuatwa na Chad ambayo imevuta mkia iko na point 1. Kuna group J ambayo imebeba Benin, Gabon, Senegal, Madagascar. Na Gabon ndio imetangulia na point 18, inafuatwa na Senegal point 16, alafu inafuatwa na Madagascar point 16, inakuja Benin haina point yoyote. Sijui maoni yako ni yapi kwenye mipira ambayo inaendelea. Kenya walijaribu kujitahidi jana wakaweza kushinda mechi yao. Tanzania nao wakapigwa 1-0, Uganda wakaweza kushinda. Hiyo ni matokeo kwa ya hapa East Africa, lakini Kenya walijaribu sana kuweza kuizamisha Seychelles mabao 5-0, na we wish them all the best. Till the next time, Jack Blue Africa. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu, unaweza kutuachia maoni yako kwenye uwanja wa comment section. Bless.